Yes, mambo vipi my people? I hope mtakuwa mko poa na wazima wa afya. Dnyota Travel Agency hapa naongea. Nataka niwakumbushe kwamba tuko pamoja, bado niko Tanzania, niko ofisini kama kawaida, tunafanya kazi kama kawaida. Karibuni Dnyota Travel Agency niweze kuwasaidia kupata visa kwa urahisi na pia kutayarishia document yoyote ambayo unahitaji. Ni cheki kama unakaribia kuingia embassy hivi karibuni, unahitaji labda kusahihishwa kidogo, kuangalia kama vitu vyako vipo sawa, ni cheki. Karibu ofisini, appointment only, na pia unalipia appointment shilingi 50,000 kuja ofisini kwa appointment, ili kuepusha usumbufu, kuepusha na watu wasumbufu. Hatuhitaji watu wasumbufu. Karibuni sana Dnyota Travel Agency, tuko pamoja ndugu zangu, na pia naomba muendelee kuniripotia ile page ya Facebook ambayo yule jamaa alikuwa anawatapeli watu kwa kutumia jina langu na kuweka video zangu na picha zangu. Naomba tuendelee kuiripoti ile page kwamba anabadilisha majina ni kila siku. Kama sasa hivi amebadilisha jina, amejiita sijui WN sijui nani nani nani, yani bado anaendelea kuwatapeli watu. Kwa tusaidiane kuiripoti ile page iweze kufutwa kabisa ndugu zangu, tuko pamoja sana. Leo ni siku ya Jumapili, nimekuja ofisini kama kawaida, tuko pamoja na wateja wangu wa appointment wote, karibuni. Halo? Halo?
Brother za asubuhi.
Salama, karibu.
Ndio naongea na Dnyota.
Karibu.
Ndio bro. Kwanza nilikuwa nataka tu ni kwamba nijue sasa mimi na dadangu hapo ambaye yuko hapo da.
Aha.
Yeye anataka apate visa, ndo nilikuwa najaribu kumtumia namba yako ili aje kwanza hapo ofisini muonane naye kwa sababu anataka apate visa.
Aya, mpe namba yangu atanipigia, tutapanga naye.